Karibu Tuzo Online.
Kwanza kiukweli hamna game rahisi, lakini kiukweli kabisa sisi tunajua tulichokifuata hapa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama kutoka Chalinze mpaka kufika hapa kwa Mkapa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili tunamuomba Mwenyezi Mungu tupate point 3 na ushindi mnono, ndio jambo ambalo tunaliomba sisi wana Simba wote tuliokuwepo hapa.
Bwana, timu zetu zimetolewa. Simba pekee ndo amebaki. Simba mnasema nyinyi ndo mmebeba nchi wenyewe, nafasi 4.
Yaani ukisema timu zote zimetolewa utakuwa umekosea. Timu za Kongo zote zimetolewa. Yaani Simba si ndo tumebaki. Yaani ikiwemo Utopolo, ikiwemo TP Mazembe, ikiwemo AS Vita, yaani ndio timu ambazo ziliotolewa. Lakini Simba sisi tumebaki kwa sababu Simba sisi tumezoea kubaki. Na sisi Simba tunajua tunachokifanya. Ila mimi nataka niwaambie washabiki wangu wenzangu wa Simba, yaani tuna Simba hii ya mwaka huu tuna bonge la timu. Tuwe na uvumilivu, tutaona ambavyo vitu ambavyo tunavitarajia kuviona. Kwa hiyo jamani, kweni na amani. Yaani mpira biliani, mpira vikababu, mpira vikacholi, yani tutakuja kuona Simba. Yaani nyewe waacheni waongee na mababu wao, lakini sisi tunajua tunachokifanya. Na kwa uwezo wa Mungu, nyewe tangulie na mnatangulia na baskeli la miti. Haina shida, tutakutana tu.
Mawazo yao na fikira zao, lakini tuliokutana nao ni wachezaji wazuri na timu bora, timu nzuri, kwa sababu huwezi kuita Kitonga kati imefuzu. Tungesema Kitonga wao kwa sababu wao ndio tumewabeba na wameenda kule wamekutana na walichokutana nacho. Kwanza tunachosema ni kwamba tunasikitika sana kwa sababu tunabeba timu ambazo zinashindwa kuperform vizuri, zinatuangusha kwenye hii nchi. Kama kawaida sasa hivi tumebakia sisi wenyewe ambao tunawakilisha nchi. Na tunasema hivi, leo siku muhimu tena ya kuwabeba tena, kwa sababu tukipita makundi leo tunamaanisha kwamba tumeshawabeba timu nne tena kwenye muhula ujao unaokuja. Kwa hiyo tunachosema hivi, timu zetu tunaomba zijitahidi au zijipange kwamba tunapoenda kwenye mashindano ya kimataifa sio lele mama. Usije ukafikiria timu ndogo, hakuna timu ndogo kule ambayo imekuja kwenye mashindano yale. Mashindano yale ni mashindano ambayo yana hela nyingi sana, kila mtu anatarajia kufika kule. Kwa hiyo tunachopongeza timu yetu, tunaipongeza timu yetu kwa kufuzu, kwa kuweza kwenda kuokoa timu nne tena kwa mara nyingine tena kwa siku ya leo.
Bwana, alikuja AS Vita hapa kala 4. Kaja FC Platinum kala 4. Leo ngapi tunapiga?
Yaani sisi ni kawaida yetu. Yaani tunachosema ni vipi? Huu uwanja tunaweza tukasema uongee utabiri tu uwanja wa Simba kwa sababu ndio tunaojua kuuchezea uwanja. Timu nyingine zote zinashindwa kucheza na huu uwanja. Sawa, tunaweza tukawapongeza kidogo vijana wetu biashara. Wamejitahidi, lakini ndio hivyo, haikuwa bahati yao kwa sababu tunaamini labda wangeenda wao kidogo wangeweza kuonesha uwezo mkubwa, lakini kwa uwezo kwa sababu zisizowezekana ziko nje ya uwezo wao wameshindwa kufuzu kwenda kule, na tunawapa pole sana. Lakini tunachosema ni vipi, uwanja wa leo tutautendea haki, waje waone kitu gani tunachokitendea kwenye uwanja wa Mkapa. Huu uwanja wa Mkapa umejengwa kwa ajili ya sisi, na sisi ndio tunataka tuutendee haki uwanja mpaka watu wote wajue kwamba uwanja tumeutendea haki. Na tunachosema kitu kingine, ujue timu zilizotoka hizi za Kongo ndio timu zilizotoka. Kwa mfano katoka AS Vita ni Kongo, ametoka TP Mazembe Kongo, ametoka Utopolo au Yanga wanajiita wenyewe pia ni Kongo, sababu wamejaa wa Kongo mu. Sasa tunachokwenda ni vipi? Huu moto huu umeendea watu wa Kongo. Kwa hiyo waliona kusajili Kongo ndo kufuzu, lakini sasa kumbe kuna shida kule. Kwa hiyo tunachosema ni vipi? Njooni uwanjani tuone burudani. Na leo tunaingiza timu nne tena muhula ujao. Tunawahakikishia kila kitu.